23. Mambo ya Nyakati wa Pili ya pili 32:17 hadi 23, na uandike kimakini. Mambo ya Nyakati wa Pili ya pili 32:17 hadi 23. Maombi huleta tumaini. Maombi huleta tumaini. Aweke maombi ya imani huleta tumaini. Maombi ya imani, lakini kama umeandika maombi huleta tumaini ni sawa. Aha. Mambo ya Nyakati wa Pili 17, Mambo ya Nyakati wa Pili 32:17. Tena akaandika waraka kumtukana Bwana Mungu wa Israeli na kumwambia akisema, kama vile miungu ya mataifa wa nchi isivyowaokoa watu hawa wao na mkono wangu, vivyo hivyo Mungu wa Ezekieli hata waokoa watu wake na mkono wangu. Wakamlilia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyunani watu wa Yerusalemu waliokuweko ukutani, ili kuwahofisha na kuwafadhaisha hata wapate kuutwaa mji. Wakamnena Mungu wa Yerusalemu kana kwamba kuita cha miungu ya mataifa wa nchi iliyo kazi ya mikono ya watu. Na kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amosi wakaomba wakalia hata mbinguni. Naye Bwana akatuma malaika aliyewakatalia mbali mashujaa wote wa majemedari na maakita matuoni mwa mfalme wa Ashuru. Basi akarudi nchi yake mwenye haya ya uso. Naye alipoingia nyumbani mwa Mungu wa miungu ya Mungu wake, wale waliotoka viunoni mwake wenyewe wakamwangamiza humo kwa upanga. Ndipo Bwana alivyookoa Hezekia na wenyeji wa Yerusalemu na mkono wa Senakeribu mfalme wa Ashuru, na mikononi mwa wote akawaongoza pande zote. Watu wengi walimleta Bwana zawadi huko Yerusalemu na vitu vya thamani kwa Hezekia mfalme wa Yuda, hata yeye hakutukuka tangu wakati ule machoni pa mataifa yote. Nataka kufundisha kuhusu maombi huleta tumaini. Maombi huleta tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ambayo tumesoma, kuna mfalme alikuwa anaitwa Senakeribu, ni mfalme wa Ashuru. Huyu mfalme alikuwa anapiga watu sana, na alikuwa na miungu, na miungu yake ilikuwa inaogopewa. Wakati alikuwa anatoa sadaka kwa miungu yake, akienda kupigana vita, alikuwa anashinda. So siku moja mfalme Hezekia akaingia kwa kiti kutawala. Alipoingia kutawala, akakuta kanisa liliharibiwa, taa za kanisa zilizimwa, akakuta kanisa limefungwa, vyombo za kanisa zimechukuliwa, Kila mahali vitu vimeharibiwa. Maandiko yanasema naye mfalme Sedekia akaamua kurejesha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kurejesha kanisa, akatengeneza kanisa, akaweka makuhani mahali pake, akaweka vyombo mahali pake, akafanya kila kitu, na Mungu akaitikia, akaona ni vyema. Bwana Yesu asifiwe. So mfalme Sedekia akarudisha jeshi lililokuwa limetawanyika, akarejesha Mungu wa Israeli kwa Yerusalemu, maana alikuwa ametolewa. Wakati Hezekia alirejesha Mungu, akarejesha kila kitu, kumbe kuna adui ako mahali anangojea aone Hezekia kila atakachofanya. Huyu adui alikuwa anaitwa Senakeribu, mfalme wa Ashuru. Yeye alikuwa amekaa mahali akapanga vile ataharibu yale mema Hezekia ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo unisaidie kunipigania kila vita ambavyo adui wa kuharibu amekaa mahali kunipangia ndiye aharibu mema yangu. Siku ya leo Yesu mkemee na ulete ushindi kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. So mfalme wa Ashuru akaona haijatosha, akaandika barua, na ndani ya hii barua ametukana Mungu. Ndani ya hiyo barua ametukana Mungu. Mungu ametukanwa, amesema hakuna Mungu mwingine atakayewaokoa na miungu ya kwangu atakayewaokoa. So mfalme ametukana Mungu. Baada ya kutukana Mungu, amejipa utukufu. Amejipatia nini? Utukufu yeye, ya kwamba mimi hakuna mtu atawaokoa na mkono wangu. Nataka niwaambie wapendwa, wokovu una karama, wokovu una karama, lakini karama ya wokovu sio nzito, ni nyepesi. Ndiyo utatukana mimi nimeokoka, lakini kile mimi nitachukua ndani ya matusi yako ni ujasiri wa kusimama. Tuko pamoja? Ni ujasiri wa kufanya nini? Wa kusimama. Mtu anaweza andika barua, mtu anaweza ongea mambo, mtu anaweza kuinukia, mtu anaweza kupinga, mtu anaweza fanya lolote, lakini wapendwa, usikubali kumpatia moyo wako kuwa opposite na yeye, na opposite na yeye sio kumtusi, sio kumuinukia, sio kumupinga, sio kumutupia maneno, ni wewe kujua Mungu wako ako hai. Tuko pamoja? Ni wewe kujua Mungu wako ako hai. Ndio ukisoma Job chapter 19 verse 25, wakati Job alipitia mambo, alikaa akasema, ninajua mtetezi wangu ako hai, na hiyo ilimtetea. Hata wewe jua Mungu wako. Wanadamu wataandika barua nyingi kukuhusu, wanadamu wataongea maneno mazito kuhusu, wanadamu watainua vita vikubwa vikubwa kuhusu, lakini mpendwa, usifocus na hizo vita sana, vita kutoa kwa laini ya destiny yako. Vile huyu mfalme aliinua vita, aliinua vita ili apinge Hezekia, akainua vita apinge Hezekia, lakini maandiko yanasema hata kama aliandika barua na hii barua akaweka, akatukana Mungu wa kweli, akatoa matusi, akatoa maneno, akaongea, akainua vita, vita viovu kuhusu Mungu wa kweli. Kile Hezekia alifanya na Isaya, walisema na tumtafute Mungu wa kweli. Wapendwa, vita vyetu visio vya mwili na damu, vita vyetu ni vya roho. Tunahitaji tukipitia mambo tusijipiganie, tusijitetee, turudi kwa maombi, turudi kwa maombi. Wapendwa, hata kama kuna vita Kuna mambo unayapitia yanakutoa kwa Ukristo. Wapendwa, vita vyetu visio vya mwili na damu, bali ni vita vya kiroho. Na wapendwa, ukipigana vya roho unashindwa kiroho, unashinda kiroho, na vinakuja reality kuonyesha ushindi wako. Kuna mtu nafundisha, kama kuna mtu anifanyia hivi.